Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, I want you people to listen to this story. Sawa. So kuna this Somali lady, a Somali lady anaitwa Hodan. Hodan is a very beautiful girl. Wallahi, msichana mrembo sana bana. Msichana ukimwangalia wewe ni boy lazima unamtamani. So Hodan was a Somali lady. Lakini wazazi wa Hodan walimlea Hodan kwa tabia nzuri sana. Walimsomesha madrasa na wakamfunza imani, wakamfunza dini yake, wakamwambia you are a Muslim girl. You should always, always wear, unasikia? You should always wear your hijab. And Hodan was there. Yeah, I can't remove my hijab. Ukimwambia toe hijab yake anakwambia mbona nitoe hijab yangu? My hijab is my priority. Na Hodan alikuwa akienda kila pahali, alikuwa anavaa hijab mpaka watu walikuwa wanamzoea. Unajua area yenye kina Hodan walikuwa wanaishi, there were a lot of Somalis and Christians. Sawa. So watu walikuwa wanajua Hodan ni mtu mwenye hatuangi hijab yake unlike other people. Kuna wale area yenye walikuwa Hodan, pale kina Hodan walikuwa, there are those other Somali girls walikuwa wanatoa hijab, but Hodan wallahi alikuwa ana maintain hijab yake. Hodan after ashamaliza secondary school, wazazi wake wakaamua wanampeleka university. Sawa. So ile time yenye Hodan anaenda, wazazi wake wakamkalisha chini wakamwambia, Hodan, you are a Muslim lady. Ukienda university, protect your dignity, protect your iman. You are a Muslim, jichunge sana, have akhlaq. Venye sisi tumekufunza kama wazazi wako, always endelea hivyo hivyo. Don't you ever change, usiwahi change. And Hodan ako pale anaambia wazazi wake, I will try my best, wallahi sitawaangusha. Sawa, akapromise wazazi wake, wallahi mimi ndafanya kila kitu ku maintain my dignity. I have faith, my faith is Islam. Like mimi napenda sana Uislamu. Alikuwa anajisifia sana mbele ya wazazi wake akiwa promise a lot, like hata change na vitu kama hizo. Na guys, I want you people to know something. Hodan mamake ndo alikuwa amemaliza kusoma Quran. Mamake alikuwa ameshahifadhi Quran. So mamake alikuwa kama Hodan hayuko karibu yake, anamtumia voice note. Kwa sababu mama Hodan ndo alikuwa anamfundisha Hodan sometime, anafundisha Hodan Quran. Mnapata? Mama Hodan sometime alikuwa anafundisha Hodan Quran. So ile time yenye Hodan hayuko karibu, mamake anamtumia voice note. Anamwambia, my dear, hii sura yenye ilikuwa inakushinda ndio hii voice note. Rudia rudia nayo, you will get it inshallah. Si msichana wetu akapelekwa university. I don't know why mtu akiendanga huko anabadilika. I don't know why. So Hodan na hii Uislamu yote yenye ako nayo, yenye alikuwa amebeba, venye alikuwa amefundishwa na venye alikuwa anajisifia mbele ya wazazi wake, alienda university. Na kwenda university, unajua university mnasoma pamoja na the Christian, kuna the Muslims, kuna the pagans, like all nini zimemixiwa pale moja, kuna wanafunzi tofauti tofauti. So kuna huyu jamaa wetu alikuwa anaitwa Daniel. I remember this guy. This guy alikuwa anaitwa Daniel, guys. So Daniel venye aliona Hodan, Hodan ameiva huyu. Hodan ni msichana mrembo sana. Daniel akaamua wacha nimkaribie. Aim ya Daniel ilikuwa ni kukatia Hodan. Get it? Aim yake ilikuwa kukatia Hodan. But Hodan ako hapo, mimi niliambiwa nisongeleshe watu, mimi ama Muslim. Mnapata guys? So venye waliingia class, hii time ya break, Daniel alikuwa anakujia Hodan na anamwambia mambo, uko poa, Uislamu iko aje? So Daniel alikuja na move moja. Aliambia Hodan, mimi nataka unifundishe, nataka nikuwe nakuuliza tu maswali about Islam. Uniambie ambie, nitakuwa nakuuliza maswali 1 2 1 2, mnaabudingi nani? Prophet wenyu ni nani? Mnajua mtu anaitwa Yesu? And Hodan alikuwa anamjibingi mashallah. Na ilienda hivi ikafika point Daniel na Hodan wakakuja wakakuwa very very close. Na si unajua ukiwa close sana, kama ujichunge sana, kuna sometimes unakujanga una develop feelings. Kama wewe ni mwanamke na kuna boy kando yako mnaongea ongea kila saa mko pamoja, kuna times you are human beings, kuna times una develop feelings. So Hodan akaanza kupenda Daniel. Guys, mnanipata? Hodan akaanza kupenda Daniel. Kuna wakati Hodan alikuwa anaenda nyumbani, hapana, kuna wakati alikuwa anaenda kwa room yake, akasali sala yake and then akaanza kujiuliza, siku hizi natamani tu kuongea na Daniel kila saa, kwani shida ni nini? Saa hii kila saa tu ni miss nini? Hodan akagundua anapenda Daniel. Sawa, na Daniel hakuwa amemwambia, but aim ya Daniel, move ya Daniel ilikuwa ni kukatia Hodan. Mnanipata guys? So kuna siku wamekaa kaa nini, wamepiga story, Daniel amemuuliza maswali venye anamuulizanga. Daniel ikafika that point akaambia Hodan, to be honest, mimi nimekupenda. Akaambia Hodan hivyo. Hodan akamwambia pia mimi nilikuwa nangoja useme hiyo kitu Daniel, subhanallah, mimi pia nimekupenda. Sawa guys, Mwenyezi Mungu hakatazi watu kupendana. I want people to catch that thing.
Mshike hiyo. Mwenyezi Mungu hakatazi watu kupendana, lakini venye mtapendana ndio itamata. Will you people make it halal ama mnaona aje? Sawa. So Hodan na Daniel wakaanza kudate. A Muslim and a Christian are dating. Sawa. Walipendana sana to the extent that Hodan akaenda akaambia wazazi wake, mimi kuna kijana nimependa. Wazazi wake akamwambia ni khair, kama umependa mtu mlete nyumbani, but kijana mimi nimependa is a Christian. Baba Hodan akashangaa. Imagine kwa nyumba kina Hodan hakuna mtu alikuwa anaongelesha Hodan for one week. Hakuna mtu alikuwa anaongelesha Hodan kwa sababu how come una date a Christian guy? How come you are dating a Christian guy and you are calling yourself a Muslim? Na ikafika tu point baba Hodan, baba mwenye nyumba, akaita Hodan akamwambia, sasa najua mko break shule na umekuja kukaa nyumbani, nikuulize unapenda Daniel sana? Hodan akamwambia mimi napenda ule kijana sana wallahi, na mimi nataka nioe. Na baba Hodan akamwambia mimi sikatazi muoane, lakini nikuulize Daniel amekubali kusilimika? Kwa sababu kuna disadvantages. Mkiona hivi watu wenu Muislamu ni Mkristo, kuna disadvantages pahali. At least mconfront akuwe Muislamu ndo at least imani yenu ikuwe ni ngapi? Imani yenu ikuwe ni moja. Venye Hodan alienda kuuliza Daniel this stuff, Daniel akasema hapana, mimi nataka kubaki kuwa Mkristo. And hakuna mtu alikuwa anawazuia. Baba Hodan akakataa kuoana, mama Hodan pia akakataa. But msichana wetu ni nani? Msichana wetu aliamua kama ambaye kwani ni nini? Si mimi nimependa. Nani Hodan na Daniel wakaoana, a Christian na Muslim, wakaamua kufunga ndoa. Hiyo ndoa yao mama Hodan hakukuwa, baba Hodan hakukuwa. The side ya bwana, the Christian family ndo alikuwa nini ya Hodan. Unajua harusi ya Masomali kuna wimbo nini nini vitu kama hizo, but haikuwa. So Hodan aliolewa na akapotea na Daniel. Kupotea huko Hodan akakuja akaanza kukosa, yani swala ilikuja ikaanza kuwa ngumu kwa sababu nani Daniel alimpeleka sana kwa Christian, ile nini ya Wakristo sana, environment ni ya Christian. Daniel anaenda church, anaacha Hodan kwa nyumba. Like imani ya Hodan ilikuja ikaanza kukua weak step by step, na nipate guys, ikaanza kuwa weak mpaka Hodan akaanza kumiss tahajjud yenye alikuwa anasalingi kila siku. Hodan akaanza kumiss kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anamkumbusha, kwa sababu Daniel was a Christian, sawa. So ilifika point these people wakapata watoto. After kuzaa ikafika ma years, yani the kids walikuwa wanajielewa sasa, and the kids walikuwa wanashangaa, should we go to mosque kama should we go to church? Wakiuliza dad, where are we supposed to go? Dad anasema mimi tunaweza enda church. Wakiuliza mama ya Hodan anawaambia mimi ndo wafundisha tu kusali. And Hodan alikuwa kila siku anaulizwa maswali, mam nani mama yo, imefika Christmas, tunafaa kusherehekea ama ufai kusherehekea? Dada na baba wao Daniel anamwambia twendeni ndo baba yangu wa Kristo mtasherehekea. And Hodan alikuwa anajipata kwa situation ya wallahi, Islam ilikuja ikapotea kwa kichwa yake, na alikuja akaanza kuregret, akajiambia mimi si kwa ubaya nimeolewa na Mkristo, but ingekuwa ni poa angekubali kuwa Muislamu, kwa sababu sasa tungekuwa tunaelewana. Sasa naulizwa maswali za Easter, mimi mwenyewe sijui Easter ni nini. Naulizwa swali za Christmas na watoto, mimi sijui. Watu wangu watajui swala ni nini. Nikijaribu kuwafundisha swala leo, baba yao anaenda nao kanisa Sunday. Nikiambia Daniel akue nini, akue Muislamu hataki. Hebu guys saidieni Hodan hapo kwa comment. Hodan atafanya nini?